Hello, hello guys, good morning, good evening or good afternoon, wherever you're watching from, ita depend ni saa ngapi ama uko maeneo yapi ama ni yepi. Anyway guys, kama kawaida it's your girl Doreen. Remember to subscribe, remember to share na unaacha comment. So guys, mambo ni mengi, wakati mwingine hata unashindwa ucheke, ulie ama una we. Kuna huyu kijana anatafuta kifo na bidii, eh? Ameamua hii kifo anaitaka, ameamua kabisa. Stana kukufa na amekonda, ametoka wapi by the way? Hey, Jesus. Mimi ni alau nicheke juu vitu zingine mi naona ni kama vijana it's like wanatafuta kifo wenyewe. Ukiangalia Stano anajaribu kujibrag venye yeye sijui ni nani eh? Ndio alikuwa anatupatia nini tissue hapa ni Bravo. Leo hii ako chini ya Senior Dave kwa miguu. Na si eti anajielewa by the way, hata Bravo si eti anajua nani Stano saa hizi. Walikuwa wanajuana katika ulimwengu wa giza. Leo hii hawajuani. Hata Bravo akiamka saa hii wamuuze Stano ni nani, atauliza huyo ni nani, simjui. Sasa yeye Jesus Christ, Mavingumu ametoka Zanzibar akatafuta nani? Stano. I thought mganga atafutangi msaidizi. Sasa mbona ametafuta Stano? Unajua hawa watu uko wakumbavu by the way. Kwa magaidi wote kuna wale walisarenda, kuna wengine walienda Zayuni na kuna wengine walishikwa kama kina Bravo. So kwa magaidi ambao wamebaki ni Stano. Mganga na akili zake zote na uganga wake wote, akili ikamwambia nenda utafute Stano. Stano sijui ametoka wapi, amekonda, anakuja kutishia team Senior Dave yuko kwa studio. Ni sawa, Master Key tumezoea, wacha waingie. Na hata wajiulizangi mbona wakiingia studio huwa waibi. Hizo vitu zinatoka, hawatokangi nazo, ni dramas tu. Then guys, the funny thing ni eti unajua watu walienda Zanzibar kwa sababu gani? Mission ya kumaliza Mavingumu. Niliwaambia vizuri Mavingumu is a spirit. Kuna watu walikuwa nadhani ati huyo babu ndio Mavingumu. Huyo ni babu. That's why me I normally call him babu. Because Mavingumu is a spirit. Iliingia kwa mwili wa huyu mzee, huyu anko ya Champe. Inamcontrol. Ndio maana unaona moto imezidi kule. Na wakati moto umezidi kule, kuna watu wameenda Zayuni already. Kuna watu wengine washaokoka. So territory iko on fire. Jamaa akaamua arudi studio. Amekuja kuroga nini studio? Amekuja kuroga nani? Hiyo ni confusion guys, si eti ako na nguvu amekuja kuvuruga. Kitu ya kwanza, kama angekuwa na nguvu basi angepambana na wao kule, vita vya kiroho wapambane kule. Mbona anatoroka territory? Sasa huko amekuja kufanya nini kama huko ndio kuna nguvu zote? Mbona ametoroka? Okay, that's just a spirit. Amekuja kuleta confusion. Yani, in short, mimi naona Mavingumu amekuja Kenya ni kupepea. Jamaa aliburuka akafika studio, na msishangae cause huyo ni shetani, huyo ni shetani. Spirit ilifanya kazi yake ikampeperusha ikafika Kenya. Wanataka Senior Dave wa give up. Waki give up, wakiwaona kwa studio waseme huyu ndio mtu tulikuwa tunawinda, hatuwezani, wacha turudi Kenya tukampate Kenya. Wakati Senior Dave team watarudi huku pap, hivyo ndio mission itakuwa imeisha, hawatarudi tena Zanzibar. Kwa sababu mzee si eti amekuja mission kumaliza, hiyo ni confusion. Hiyo ni kama kuwatuma warudi huku indirect way. Ameamua kuwatuma Kenya indirect way. Once wamefika Kenya, alafu yeye atarudi Zanzibar. Akirudi Zanzibar anarudi mission yake kama kawaida. Cause sasa guys, kuna watu wanasema guys, sasa imekuwa ngumu kama Mavingumu amekuja Kenya na walikuwa wamemwendea kule wamwangamize kule, itakuwaje? You people don't worry. That's why walikuwa wanaitisha hiyo 500,000. Mlisikia mganga mwenyewe akisema Bravo yuko na amemfanyia kila amemfanyia, hawezi ongea, hata hawezi kumbuka chochote, na Bravo ndiye anajua kule Charles yuko na Ibrahim. So in case, not in case, kumaanisha Bravo akitolewa dhabihu atajielewa. So Bravo ndiye anajua penye kwa watu wawili ni Bravo na mganga na huyo babu ndio anajua penye nani Charles na Ibrahim wako. So in short guys, mimi venye naona hapa Bravo akitolewa dhabihu akiongea, wanaendea Charles alafu waendee Ibrahim alafu apelekane kwa territory ya Mavingumu. He's very, very worried. Kama anajiaminia si aliwachilia Bravo, mbona mharibu? Mbona mtumia maroho za spirit za kutapika na damu damu na maji ndio asireveal? Alishajua watu wote wameenda. Champe alienda, Elvis akaenda, Aya, wengine walienda kadhaa, mnakumbuka wale walikuwa wanatumwa Zayuni na Fredi, wale walienda wengi. Aya, sasa amebaki na Stano. Stano mwenyewe si ati anajiweza. Stano yuko huku Kenya. Na Stano it's like alikuwa amekataa mission. Kurudi Stano amerudi juu unaona hata amekonda, it's like alienda stress zikamchapa, akashindwa arudi ama asirudi, ama pepo alikuwa anamtesa labda arudi mission, na maybe ameamua kurudi mission ndio waona ati waja give up. Guys, hii ni setup. Ikiwezekana pesa zipatikane 500, zikipatikana ni hivyo. Mimi hapa siwezi changa by the way. Mimi ni kuwahimiza tu, nendeni mtume pesa kule kwa channel ya Senior Dave, maana mnajua namba yake. Kuna mgeni, but hapa mimi siwezi changa, I'm very sorry. Yes, mimi siwezi changa, kuna watu wanafaa wachange. So guys, mambo ni hivyo na mambo yamechacha, na kuna watu wanajiuliza maswali eti sasa kama mganga ako huku itakuwaje? Don't you trust in God? Eti itakuwaje? Mganga hajahamisha vitu kule, amepepea, hajahamisha spirit zake, mapepo zake, vitu zake huko, ameacha vitu kule, na kukuja studio amekuja kusumbua watu akili, kusambaratisha. Mlisikia mwenyewe mjinga alitoboa siri akasema ati oh, nimeharibu nani Bravo, nimeharibu Bravo, haizi kumbuka. That's why niliwaambia guys, you people don't judge. Bravo is very innocent. Bravo nao wengine walikuwa wameharibiwa, they're very innocent, they know nothing. Cause wakiombewa kila kitu itakuwa sawa. Na mkae mkijua, mimi hata kama singekuwa na mtu, by the way, I'm sorry to say this ningepita na Bravo, lakini sio hivyo, niko na mtu guys, eh. So wacha niseme hivi ladies, kuna wenye washa book, kuna wenye washa book Bravo, washambook mapema eh? Washambook na wameamua ni Bravo. So Bravo kupona, akipona ni hivyo, ameenda na atoke soko. Ladies, na msianze kumisbehave akipona. We know you girls. Akipona mwenye atapita naye mmoja basi ni hivyo. Msianze tena drama venye mnafanyanga DCI Fred. Tena nimeona hizo drama zimeanza. Niliona tena Malaika alianza kutajataja Fred juzi na jana, tena sarakasi zimeanza. Niliona mpaka mnamvuruga kule TikTok. Hey, wasichana. Niliona mwingine mpaka anamvuruga kule TikTok. So Bravo akikuja ni hivyo. Wale walikuwa wanasema oh sijui nini guys, hii mission yani hata ni ngumu, hata sijui niseme aje. Juu ukiangalia kuna nani, kuna Champe, kuna Bravo, alafu kuna Elvis na nani mwingine guys, mnaelewa watu wote. Wakati hao walienda kule, walienda na nini? Na ni passport hawana. So Elvis na Champe na Bravo kutoka kule kukuja huku Kenya tena ni ngumu, inabidi tena utafutiwe passport ndio wafike huku Kenya. Siku rahisi guys, hii mission hata sijui sasa tutamaliza dhabihu alafu tujue tena mambo na passport. Kando na hiyo food, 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 wanalia food, wanalia shelter. Sasa we guys, umaisimama mahali ukasikia ni kama mission haieleweki. Sasa ndio hii ya Senior Dave haieleweki penye imefika. You guys, nyinyi endeleeni kusupport, tukitrust God, tukiamini mambo yote itaenda sawa, but kusema tu kweli, Mavingumu hana kitu atafanya. Hiyo ni setup anafanya wakiwa na Stano, kijana mjinga ambaye hajielewi na si eti anaenda kuwin, ni kifo inamtafuta. Hebu wakuja waokoke, wataokoka tu kama wata surrender. They are going to surrender by fire by force, na si tafadhali waulize Bravo kulienda aje. Bravo hata hajielewi. Anyway guys, goodbye.